Ile ni idea tulikuwa tumekaa na mkali kutoka Dodoma huku huku, bwana mtu imara.
Nani huyo?
Ya, ilitokea tu bwana katika story story kama wewe kama kuna kitu hivi. Tupo zetu nje tunapiga story, tumeingia ndani ndio kaenda kwenye breast, tunamjua Delvic, hiyo ndio ikawa sign, tukaipitisha ikawa ndio ikawa icon, tukapitisha wote.
Icon.
Ndio kamjua, unamjua Delvic kwa mtu imara, shout kwa mtu imara. Ndio kapambania hicho kitu unachokiona ambako unamjua Delvic wewe.
Hivi Dervic Dodoma humo?
Dodoma sio home, ila Dodoma ni sehemu ambayo harakati zangu za mapambano pia nimezipigia hapa, nilikuwa baada kutoka Mwanza, nilifika Dodoma nikakutana na mabraza zangu kina Chila, DJ Mario, DJ Freddy, Basa. Ni moja ya watu ambao wamenisaidia mimi kuwa Delvic. Kwa hiyo na appreciate na ni moja ya sehemu ninayoikubali sana. Ndio maana naweza kuwa nakujaga sana kutembea au kufanya hata kazi. Yeah.
Okay, leo umekuja na Serengeti. Kipi kikubwa ambacho umekuja nacho cha tofauti na kile ambacho watu wamekizoea kwako?
Mimi cha kuwaambia wachukue tu tiketi wafike. Mimi na vingi vya kwa surprise, energy ni kubwa mpaka nimetoka town nimekuja Dodoma, na maana Dodoma wana vibe, hawajawahi kuniangusha. Kwa hiyo wana Dodoma wote, watoto wa Mazengo, watoto wa Mvumi, sijui watoto wa Area C, tukutane Lower Village. Kwa shughuli ni kubwa, mimi nimejipanga kuburudisha na Dodoma na imani wataenjoy. Yeah.
Tunaona umeambatana na Mami DJ. Sasa kipi ambacho kikubwa ambacho huwa unapenda kuona kutoka kwa Mami unapokuwa kwenye stage moja?
Mami ni mshikaji wangu, mami ana energy. Ingekuwa tu ni kawaida hivi, sisi tunaona pamoja. Sisi wote ni watu wa vibe. Ndio maana show nyingi za Serengeti unaona kipo mami, mimi nipo. Nikiwa mimi ipo mami. Kwa hiyo ndio maana nazidi kuambia kwamba leo Dodoma wajipange. Kuna vitu vingi tumevipanga mpaka tunafika hapa. Kwa hiyo leo watu wa Dodoma wajipange. Show itakuwa kali, line up washaiona waizingatie. Mimi cha kuwaomba tu wafike. Mimi si tumejipanga kuwaburudisha. Mimi na DJ Mame the female baddest DJ in Tanzania.
Hatari. Sasa kingine ambacho natamani kufahamu, kitu gani ambacho unakumbuka leo kuzingua au kitu gani ambacho huwa kinakukata mudi unapokuwa stejini?
Oh, labda sound ikiwa iko sawa, lakini kwa Serengeti hawajawahi kuni disappoint kuna hilo. Yaani sio kwa mimi tu, hiyo ni kwa DJ yoyote. Yaani DJ yoyote ambayo vitu akiona vitu viko sawa hauwezi kuperform hiyo inavyotakiwa, lakini kama vitu vipo correct unapata kitu kizuri. Lakini nadhani kwa kitu ambacho kinachukata sana na vitu kutokuwa proper. Yeah.
Systems zinakuwa zinazingua na nini?
Vitu kama viko sawa, hata kama hata wewe mwenyewe mic isipokuwa sawa huwezi kufanya interview. Lazima make sure kama vitu vimekaa sawa ndio unaweza kumhoji mtu. Yeah.
Kingine kikubwa ambacho natamani kufahamu, unapokuwa unafanya mambo yako pale, unachezea mashine na nini, kitu gani kikubwa ambacho huwa una enjoy?
Ni good music tu. Na test. Yaani ujue usipokuwa na test au kupiga muziki mzuri, hata wewe mwenyewe huwezi kufeel muziki. Kwa hiyo vibe linaanzia kwako. Ukitengeneza vibe likianzia kwako, ni rahisi hata mtu anayekusikiliza ambaye yuko chini anakuangalia ku concentrate na wewe. Lakini ukiwa wewe mwenyewe vibe lako ni dogo, yani wewe mwenyewe tu pale kwenye kit upo tu kama imali tu nipige. Sasa ni kama utapata kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani energy ya DJ mzuri au show kali inaanzia kwako wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ukitengeneza wewe mwenyewe ni rahisi hata kumshawishi mtu wa chini kuvibe, hata kumwambia fanya kitu chochote akafanya. Yeah.
Okay. Natamani kufahamu pia kidogo kuhusiana na, ngoja nikuulize, Misso Misondo amekuja na design fulani hivi ya kupigia keyboard. Kwako pia una uwezo wa kutumia vizuri?
Hapana, hiyo sasa hiyo ni kila mtu ana upande wake. Mimi ni DJ natumia vifaa vya DJ. Yeye wale ni DJ ni marejeo wa Singeli. Wale alafu ni software mbili zimetofautiana. Wao wanatumia Visual DJ, sisi tunatumia software nyingine kabisa, Serato DJs. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi kuwa the same. Yeah.
Okay. DJ anaweza kuwa mwanamuziki pia?
Ana inawezekana. Mbona ma DJ wengi ni wanamuziki? Wapo.
Kwako imekaaje?
Sana. Mimi sina kipaji cha kuimba lakini na uwezo wa kuproduce kitu. Kusimamia kwa sababu naenda kwa Zombie, bwana Zombie kuna beat hivi na hivi na hivi na hivi. Nikampa idea labda kuna hiki na hiki na hiki, sababu yeye ni producer anaweza akajua anapanga vipi tukapata kitu kizuri. Ndio maana unasikia kuna DJ kina DJ Khalid, kina DJ Neptune, DJ Snake. Wote ni maproducer yani hata kama haimbi lakini ana produce.
Unaimba na wana produce.
Yeah, anaweza kuproduce. DJ ni rahisi kuproduce sababu anapiga muziki. Kwa hiyo anajua muziki anakuwa anausikiza kichwani, anausikia, anajua kama hapa nifanye kitu gani, nifanye kitu gani, kitoe kitu kizuri.
Tunaona ma DJ wengine ni maprofessional wa wasanii maalum. Kwako wewe imekaaje?
Hata mimi naweza kufanya, nimeshafanya kazi na wasanii wengi sana. Mmoja wapo Mario, Nishafanya kazi na wasanii wengi, wasanii wengi nishafanya nao mikazi na naweza nikawa ni DJ pia, sio kama najisifia, ni mmoja wa DJ ambao wasanii wengi sana wanapenda kufanya kazi na mimi. Ila but now wanafanya kazi na Jux. Yeah.
Ndio special DJ wa Jux.
Yeah.
Popote pale mzee kambi.
Yaani kokote napokuwepo mimi lazima niwepo, kama ni jambo ambalo ni serious lazima ivute waya, lazima waya uvutwe hivyo vyote.
Sawa. Tunaona kuna DJ mmoja yuko nje anawarusha sana watu wazungu niseme, anawarusha sana kule nje. Kwako wewe imekaaje? Una uwezo wa kuwarusha wazungu kama anavyowarusha DJ wewe nje?
Muziki ndio maana nakwambia vibe la DJ linaanzia kwako. Yaani usipotengeneza mazingira ya kufanya watu wa kufocus na wewe ni haiwezekani. Na mpaka unaenda sehemu kufanya hicho kitu, it means kama umejipanga, unajua kitu gani unaenda kufanya. Inawezekana. Na nishafanya Full Moon Party. Full Moon Party ni show ambayo inakutanisha nchi, mataifa mengi. Sijui wa Italiano, wa South Africa, wa Brazil, wa Germany. Kwa hiyo nisha experience na hapa juzi kati nimetoka tu Doha Qatar, nimekutana na mataifa, nimekutana na watu wa mataifa mengi mengi na tumeshow, tumeua kinyamwezi, ni akili tu mwenyewe jinsi umeconcentrate vipi na kitu unachotaka kukifanya. Yeah.
Cha mwisho ambacho unatamani kuambia watazamaji wa Kayungilo TV?
Kwa cha kuambia watu wa Kayungilo TV waendelee kufuatilia Kayungilo TV. Nadhani kuna vitu vingi vinakuja na sisi kama vijana nadhani ni moja platform nzuri ya kutujenga tuende kufika sehemu fulani. Kwa hiyo wana Dodoma, to save energy. Leo mjini kuna kazi, kazi ni moja tu, ni kuhakikisha ikiwezekana tutoke 7 mchana au saa 6 au unasemaje?
Uhakika.
Uhakika.
Yes, bwana huyu ni DJ Delvic. Bwana Chila.
Shout out for DJ Chila.
Chila yuko hapa.
Ngoja kwanza, hebu Chila njoo mwanangu.
Chila njoo.
Njoo mwanangu Chila, njoo njoo njoo.
Njoo Chila. Chila njoo.
Ngoja niwape exclusive. Ngoja niwape exclusive ya Chila kwanza.
Yeah. Tunatamani kufahamu vingi, ulikutana vipi na Chila mpaka mka
Chila, unajua ule msemo mmoja unasema mtu wa maana kabisa. Sasa sio mtu wa maana kichaa, huyu ni mtu wa maana kabisa, ni katika watu ambao Dodoma hii sasa nikasema wazidi watatu au wawili, ila ni mmoja ya brother ambaye kipindi mimi sio DJ, yani bado najitafuta. Huyu ndo brother akawa anaonyesha hii bwana, hii ni controller, hii ni kiondo, huyu mtu huyu Chila ndo mtu ambaye alikuwa na uwezo kwamba yeye ameajiliwa, lakini mimi si niko nyuma yake namsumbua. Ilikuwa siku sita kuna kunielekeza bwana hiki na hiki na hiki, na akaondoka hapa akazuia, akafanya hivi akaniachia hivi, nikapambana, akaniambia bwana nimefikia hapa, akaniambia sometimes akaniambia kwa ukali, kunielekeza, lakini kuna kuelekeza kila mtu na kichwa chake.
Kuachia hapo.
Kile kichwa changu kina uzito fulani. Kilikuwa kina uzito fulani, lakini namshukuru sana, ni mmoja wa mabrother ambao wamenisaidia sana katika harakati yangu mimi kufika sehemu, na appreciate sana sana.
Chila anayosema kweli?
Sasa sie ndo muhusika ndo nakasema iko hivyo. Delvic alikuja as ni hyper eh?
Yeah.
Kutoka Mwanza.
Yeah.
Alitoka Mwanza, alikuwa ni hyperman. Ni hivyo. Alikuja, mlikuja na Mario eh?
Mario eh.
Yeah. Walikuwa yeye alikuwa anapenda kuhype. Sio eti hii kupiga mziki.
Hapana.
Delvic ikawa DJ hapo, DJ mkali, si nahisi na mimi nipo kwenye hiyo nguvu. Kwa sababu si tulikuwa tuna DJ hapo Loyo hapa show inapofanyika. Kwa hiyo Delvic alikuwa kila muda akija, sema mimi si unajua niko humble sana. Kwa hiyo akija kuna muda najua sio DJ ila inabidi kwa sababu ujue huwezi kujua. Si unaona Delvic sasa hivi. So far so good, ni mtu kabisa.
Yaani kizuri, yani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unajisikiaje wewe sasa hivi Chila?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi ninachofurahia ni kwamba daily hata akija Dom sometime unaweza ukalaumu Delvic anijibu message, Delvic si nikimpigia apokee, si hatujui watu wana harakati gani.
Lazima uwe proud.
Sio tu DJ, kuna muda umechoka, unapumzika, simu umetoa mlio. Ila akija Dodoma tukionana ana appreciate, au akikutana kama naye anavyokuambia, kila mtu huwa anamwambia hivyo. Kwa hiyo iko
Anarudisha ile fadhila? Fadhila inarudi?
fadhila hivyo unataka. Sasa kutenda wema sio lazima ulipwe bro. Yaani ukitenda wema wewe tenda.
David, unarudisha? Kwa upande wako sasa.
Ningekuwa sana mkosea, ningekuwa sina discipline, ningekuwa na nini, lakini ni moja ya brother, hata kama ningekuwa ninaweza nikaja nisimcheki, lakini lazima niwasiliane naye au nimcheki, bwana inakuwaje, vipi hapa mazingira vipi? Yeah.
Kwenye show kubwa hizi ambazo unazipata pia una invite.
Sasa kuinvite ni moja, ila show unakuwa unaweza kuwa sisi kama sisi tunafanya kazi na Serengeti. Kwa sisi Serengeti ambapo nilikuwa natamani labda Serengeti maybe kwamba bwana Dodoma pale mnaona vipi kama sisi tunaenda, je, kuna watu mtu gani unaona wanaweza waka play hivi na hivi na hivi na hivi. Nadhani ningekuwa nampa sana kipaumbele Chila, Freddy, White, mmoja wa DJ wakali sana. Sema unajua nikwambia kitu kimoja manege. Sisi ni vijana, lazima tuamini katika muda. Ukiongeza juhudi na kila kitu, muda wakati wa Mungu ukifika, hujaigi kudanganya. Kwa hiyo yani Tuendelee kusali, tusapotiane, si vijana ni vijana, tukisapotiana tunafika 100%. Sisi tukiwa na umoja wetu, tukiungana sisi wenyewe kama sisi, hata mabosi naona kabisa watajua ah, sawale 1 2 3, tumeweka huyu, tumeweka na huyu, tutakuwa na kitu mpaka amemtaja hivi, amekuwa hivi, na maana kuna kitu nimekiona na kama kuna kitu kaona ndani yangu, na mimi kuna kitu nimeona ndani ya mkubwa.
Ndani yake.
Kwa lazima tusapotiane, tupendane ili tufike mwanangu.
Okay.
Yeah.
Na swali moja. Kuna mtu amewahi kukuambia kwamba unafanana na Country Wizzy?
Wapo wengi sana. Wengi.
Kwako ilikuwa unajisikiaje mtu anapokuambia unafanana?
Ni unyama sababu ni moja ya brother zangu ambao muda mwingi nipo nao, yani ni mtu wote nilikuwa namsikiza kitambo, nampenda, namsikiliza na najua nyimbo zake nyingi na nishamfanyia naye show nyingi. Na mpaka sasa hivi naishi kwenye ndoto zangu za kwamba Country ni mtu ambaye nikampigia simu, hata hapa nikampigia simu na akapokea, bro niko Dodoma hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mpigie, mpigie, mpigie sasa hivi.
Nataka nimpigie mzee.
Mpigie.
Sawa.
Anampigia Country Wizzy. Of course nimepita kwenye page yako, nimetazama zile comments nyingi sana ambazo wanazungumza kuhusiana na wewe mfanano wako na Country Wizzy. Ukivaa hivi kama kieleni hivi ndo mnakuwa na glasses na cap.
Wewe mwenyewe unaelewa mzee hapa kwa Mnyamwezi.
Hello.
Mzee ni Mnyamwezi A1. Tuishi humo mzee wangu. Baki.
Shukran sana.
Bless.
Yes. Bwana, mimi nilikuwa na piga story na DJ Delvic, lakini pia nilikuwa napiga story na Chila. Nafikiri mmeweza kuwasikiliza mengi ambayo wameweza kuongea.
Shida tunafanyaje sasa mwanangu? Ah, shida mimi wangu nilikuwa namsikia sana.
Mimi naitwa Magozi. Baadaye nitakuletea exclusive nyingine ambayo kutoka hapa Loyo. Lakini pia kubwa zaidi ambalo natamani kukukumbusha ni kwamba ni masuala mazima ya Serengeti. Leo show inafanyika hapa Loyo Village, Dodoma, Tanzania, ambapo tunaye Marioo, tunaye Benpo, tunaye mzee wa Bwax ambao watakwenda kukiwasha kwenye 1 na 2. Atasimamia DJ Delvic, lakini pia Mami DJ. Mimi ni Magozi. Shout out.